Baada ya kueleza aya hii ya kwanza, aya ya pili ni neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nisa aya ya 64, walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadu llaha tawwaban rahima. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya aya hii yueleza kwamba walau annahum idh-dhalamu anfusahum, lau wao wakati watakapozidhulumu nafsi zao, jauka, watakujilia wewe, yani Sayyiduna Muhammad, fastaghfarullaha, wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahumur rasulu, na mtume akawatakia msamaha, lawajadullaha tawwaban rahima. Sasa angalia neno fastaghfarullaha, wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahumur rasul, na mtume akawatakia msamaha. Aya iko wazi kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwatuhimiza tumfanye mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiyo wasila kumfikia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama anavyosema al-Imam An-Nawawi katika kitabu chake Al-Idah, yuwasema al-Imam An-Nawawi, na pia hii ni katika kusherehesha hii ni aya, ulama wengi wanataja hikaya ya Al-Utbi. Al-Utbi yuwasema al-Imam An-Nawawi katika kitabu chake Al-Idah, akieleza hikaya ya Al-Utbi kwamba kuntu jalisan inda qabri nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nimekaa katika kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akaja Arabi mbedui akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, nimemsikia Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema, walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadu llaha tawwaban rahima. Basi jituka, nimekujilia wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mustaghfiran min dhanbi mustashfi'an bika ila rabbi, nataka msamaha kwa Mola wangu na naomba shufaa kwa Mola kupitia wewe. Al-Utbi wasema thumma nsarafa al-Arabi, yule mbedui akaondoka. Baada ya kuondoka, hikaya inaendelea, asema kwamba usingizi ukanipitia. Baada ya usingizi kunipitia, nikamuota Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akaniambia kwamba ya Utbi, ewe Utbi, ilhaqil a'rabiyya, mfuate yule mbedui, wabashirhu, na mpe bishara, bi anna Allaha, kwa kuwa Mwenyezi Mungu kad ghafara lahu, amemsamehe. Angalia, ulamai wanaeleza ya kwamba Utbi huyu ni katika waja wema, huyu pia masalaf saleh ambao kwamba waliopita. Yule Arabia alipomwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akienda kuomba shufaa, hiyo tayari ni tawassul kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hikaya hii ametaja Imamu Ibn Kathiri katika tafsiri yake na Alimamu Ibn Qudama katika Al-Mughni na pia Alimamu Nawawi tena katika Al-Adhkar. Na tukisema haya haimaanishi kwamba sisi tunatolea ushahidi na masala ya mandoto na nini, hapana. Tunaeleza hili kwa sababu ulamai wakubwa wameeleza hikaya hii, wastahsanuha, na wakaipendekeza na wakaeleza kwamba ni sahihi hikaya hii, ndio maana yake tunafanya nini? Tunatumia. Sasa baadhi ya ndugu zetu hawa salafia hawa kina Muhammad Bacho wanasema hii aya hii ni khasi katika uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam peke yake, ama baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama haifai kumwendea tena, ishamalizika. Zauka alafu kisha fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul, haikuja kwa dhamiri ya khitabi ya kwamba wastaghfarta lahum, na haikuja kwa dhamiri ya khitabi ije ili isije watu wakadhani kwamba hii ni katika uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake.
Kwa sababu kumwendea mtume sasa hivi baada ya kufa haitwi ni maji, bado inaitwa nini? Ni maji. Sasa kwa nini mnasema kwamba aya hii ni khasi peke yake katika uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sharti hii ni mmeipata wapi? Sharti hii ni ya kwamba maji ni wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmeipata wapi? Mathalan sasa hivi mimi nikienda Madina kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutawasali naye, hiyo haitwi ni maji? Hiyo haitwi ni maji? Bado inaitwa ni maji. Sasa kwa nini mnapinga? Wanapinga kwa sababu kuna kitu ambacho kwamba kimewapa mushkil kidogo katika aya hii. Kitu chenyewe ni idh. Wanasema hawa salafia kina Muhammad Bacho, hii idh walau annahum idh dhalamu anfusahum, hii idh yaonyesha ni dharf zaman ni dharf lima madha min zaman. Hii ni dharfu ya wakati uliopita. Kwa hivyo hii inamaanisha ni wakati wa uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, ama baada ya kufa tayari inakuwa haifai. Na miongoni mwa watu waliosema na haya ni Ibn Uthaymeen, na hii ni jur'a kubwa kutoka kwa Ibn Uthaymeen na tasarru ya ajabu kabisa kutoka kwa Ibn Uthaymeen. Katika dalili ambazo kwamba wanazitumia mawahabi katika aya hii ni kupinga kumwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kutawasal naye wakati wa kufa, wanasema hii idh walau annahum idh dhalamu anfusahum, idh ni dharfu lima madha min az-zaman, ni dharfu ambayo kwamba inaeleza wakati uliopita. Kwa hivyo Mtume ilikuwa yafaa kumwendea wakati akiwa hai, ama sasa hivi baada ya kufa haifai. Na miongoni mwa watu waliosema hayo ni Sheikh Ibn Uthaymeen. Sasa hii ni jur'a kubwa sana kwa Sheikh Ibn Uthaymeen na watu wote ambao kwamba wanafuata maslaki ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Suala ambalo kwamba tunamuuliza mzee Ibn Uthaymeen na wenzake, mmepata wapi kwanza kwamba idh inamaanisha lima madha min zamani peke yake, haimaanishi kwamba wakati ujao? Na istikhdamu ya Qur'ani imetumia idh kwa maana ya wakati uliopita, lakini pia idh ina maana ya wakati uliopita na wakati ujao. Na hili pia wamelieleza ulamai wa lugha. Sasa sijui hii jur'a ya kujisemea tu na kuropokwa tu mzee Ibn Uthaymeen ameipata wapi? Istikhdam ya Qur'an imekuja neno idh ni dharfu lima yastaqbilu min az-zaman. Mola Subhanahu wa Ta'ala yasema katika surati Al-An'am aya ya 27, walau tara idh wuqifu 'ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadhiba biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Walau tara idh wuqifu 'ala an-nar, hii idh ni wakati ujao, lao utaona wakati watakaposimamishwa ala nar, katika moto. Sasa wakati ushafika, kwa hivyo ni wakati ujao. Pia imekuja istikdama hiyo katika aya 30 katika hiyo An'am, walau tara idh wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bilhaq qalu bala wa rabbina qala fadhuqu al'adhaba bima kuntum takfurun. Idh hapa ni kwa maana wakati ujao. Pia imekuja katika surati Al-Anfal aya 50, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wadhuqu adhab alhariq. Hii ni idh bimaana wakati ujao. Kwa hivyo idh inamaanisha pia wakati ujao. Kwa hivyo istidlali yako mzee Ibn Uthaymeen kwa aya hii ni kupitia idh kwamba haifai kumwendea mtume kwa sababu idh ni dharf lima madha min zaman, ni istidlali ambayo kwamba inachekesha. Hata mtoto mdogo wa raudha kabisa hawezi kusema maneno kama haya. Lakini pia aya hii ukiangalia kuna neno idh shartiya, na ulamai wa lugha wanasema kwamba ulamai wa lugha na usuli a'la siyaghi al-umumi ma waqa'a fi siyaqi shart, sigha ya umum, sigha ya umum ya juu kabisa. A'la siyaghi al-umum, sigha ya umum ya juu kabisa Ni ile ambayo kwamba inakuja katika siyaqi sharti, na hapa tumeona idh ni shartia. Kwa hivyo hapo hiyo aya inamaanisha umumi mkubwa sana ambao kwamba ni wakati wa uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baada ya kufa, kwa sababu a'la siyaghi al-umum ma waqa'a fi siyaqi sharti, kama alivyoeleza hilo al-Imam Muhammad bin Ali ash-Shawkani katika kitabu chake Irshadul Fuhul ila ilmi al-usul. Kwa hivyo istidlali ya idh hapo ni kwamba lima madha min az-zaman hiyo haimo, lakini pia hiyo ipo katika a'la siyaghi al-umum kwa sababu kuna neno idh. Na pia tukipeleleza katika hiyo aya kama tulivyoeleza toka mwanzo, haikuja wastaghfarta lahum, imekuja wastaghfara lahum, haikuja kwa sigha ya khitab, kwa sababu watu wasio kadhani kwamba ni katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, kinyume na wakati wa kufa. Lakini pia suala ambalo kwamba tunauliza, je, itakuwaje inafaa kumwendea Rasul sallallahu alaihi wasallam wakati akiwa hai na baada ya kufa ikawa haifai kumwendelea? Hilo limetoka wapi? Kwani baada ya kufa mtume inakuwa si mtume tena, sifa ya risala inamvuka? Na sote tofahamu kwamba kanuni zinasema as-sifatu la tufariqul mawsufa au as-sifatu la tanfaku anil mawsufi. Sifa la tufariqul mawsufa, huwa haimvuki yule ambaye kwamba yuwasifiwa. Mathalan, sasa hivi tunamsoma Adi ibn Hatim At-Tai, mtu ambaye kwamba amepita karne 15 zilizopita. Huyo alikuwa ni mkarimu sana, lakini ni karne nyingi zimepita, lakini mpaka sasa tunaeleza na tunatolea mifano ya ukarimu. Huyu amechukua kikombe, kwa hivyo huyu amekufa Hatim, lakini mpaka sasa sifa ya ukarimu ako nayo. Sasa je, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa sifa ya risala imemvuka? Sifa ya risala bado ako nayo. Kwa hiyo asifatu la tanfaku anil mawsuf, hiyo ni kaida ichukueni, kwa sababu sote tufahamu kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hai katika kaburi lake, kwa sababu imethubutu katika hadithi al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusalluna, manabii wako hai katika makaburi yao wanaswali. Lakini pia imethubutu kutoka kwa Abdullah bin Mas'udi radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, hayati khairul lakum tuhdithuna wa yuhdathu lakum wa wafati khairul lakum tu'radu alayya a'malukum fama ra'aytu min khairin hamidtu Allah alayhi wama ra'aytu min sharrin istaghfartu Allah lakum. Tumeyosema uhai wangu ni bora kwenu nyinyi na pia kufa kwangu ni bora. Uhai wake ni bora kwetu sisi vipi? Tuhdithuna wa yuhdathu lakum, mnafanya mambo na nyinyi mnafanyiwa. Au tuhadithuna wa yuhaddathu lakum, katika baadhi ya riwaya munazungumza, munauliza masuala na nyinyi mnafanya nini? Munaelezewa maana yake. Kwa hiyo huu ni uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni khairi kwa upande huu. Lakini Mtume akasema pia hata kufa kwangu ni bora. Kwa sababu gani? Tu'radu alayya a'malukum, matendo yenu naonyesho matendo yenu. Fama raaitu min khairin, nikiona tendo la khairi namshukuru Mola. Wama raaitu min sharrin, nikiona mmefanya makosa mnaenda jongo, istaghfartu Allah lakum, naombea msamaha. Kwa hivyo hapa tayari riwaya inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa pia bado tunanufaika naye, kwa sababu bado yuko hai na matendo yetu anaonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii amepokea al-Imamu al-Bazzar katika Kashfu al-Astar, na pia amesema al-Imam al-Hafidh al-Haythami katika Majma'u az-Zawaid, rijaluhu rijalu sahih, wapokezi wa hadithi hii ni wapokezi ambao kwamba wapo katika vitabu vya siha, au wapokezi wa hadithi hii ni wapokezi ambao kwamba wanategemewa, na hadithi hii ni sahihi, wameisahihisha ima wakubwa, kwa sababu hawa masalafia Kina Bacho na wenzake huwa wakiona kitu, dalili ziko za kufaa kile kitu na hakiendani na hawa zao, huwa wanahawil kudhoofisha riwaya au wanahawil kufanya ubaranganya katika nususi, wanazitezea nususi ili wageuze maana, na kwa sababu wanajua watu wengi hawafanyi bahthi, hawafanyi research, basi wanaambia hadithi hii dhaifu, hadithi hii haijasihi. Sasa tunakwambia hadithi hii ni sahihi, imesahihisha na hufadhi wakubwa. Miongoni mwa maimamu waliosahihisha hadithi hii ni al-Imam al-Hafiz an-Nawawi, na pia al-Imam al-Hafiz Ibn Tini, na pia al-Imam al-Hafidh al-Qurtubi ameisahihisha hadithi pia al-Imam al-Hafidh Qadhi Iyadhi, pia al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, pia al-Imam Zainuddin al-Iraqi, pia imamu zamani huyu alikuwa ni imamu mkubwa, alimu mkubwa wa hadithi, na pia al-Imam al-Hafidh Waliyuddin al-Iraqi, mtoto wa al-Imam Zainuddin al-Iraqi maarufu Abu Zur'a, na pia al-Imam al-Hafidh as-Suyuti, pia al-Imam al-Hafidh al-Haythami kama ilivyo katika Majma'u Zawaidi, na pia al-Imam al-Munawi kama ilivyo katika Fathul Qadir, pia al-Imam al-Hafidh Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari ala Allah darajatahu, huyu ni imamu mkubwa, alikuwa ni hafidh, bali baadhi ya ulamai wanasema huyu ndiyo akhiru hufadhi hadhihi al-umma. Pia katika maimamu waliosahihisha ni al-Imam al-Allama al-Muhaqqiq Sayyidi Abdullah ibn Siddiq al-Ghumari, shekhe wa shekhe letu, na a'la Allahu darajatahu. Huyu ni imamu mkubwa pia. Hao wote na imamu ambao kwamba wamesahihisha hadithi hii. Kwa hivyo hadithi hii haina ishkali. Ndugu zangu watazamaji, kwa nususi hizi tulizoeleza katika Qur'ani tayari imetubainikia kwamba kutawasal na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake na baada ya kufa inafaa, na pia kutawasal na waja wema inafaa kulingana na maelezo tuliyoyatoa katika Qur'ani.